Okay, sawa. Swali la tatu anaitwa Mohamed Kijaji. Yeye ameuliza swali hivi, naomba lisome kabisa hivi. Mohamed yeye ameuliza hivi, kuna muulize Sma, kuna uwezekano Marekani wakatumia nyuklia kulipa visasi kwa nini? Kwa nguvu. Endapo Marekani ikitumia nguvu.
Sasa yeye alipe kisasi gani wakati ndio mchokozi? Sema atumie nuclear kujilinda. Hivi vita ninavyoviona, madhara ambayo Iran amesababisha kwa Marekani na Israeli ni makubwa mno, na hawawezi kusustain hivi vita. Taarifa ambazo tumekutana nazo ambazo of course ni open source, walijaribu kumtumia Muitalia kwa ajili ya kumwambia Iran watake ceasefire. Wamejaribu kutumia njia zingine kumwambia Iran watake ceasefire. Iran ikasema hapana, na Iran ikasema kabisa kwamba tumekataa ceasefire, kwamba waliomba ceasefire, Iran ikakataa. Na nimemsikia msemaji wao akisema this time, mara ya vita vya mwanzo tulikuwa kwenye negotiation table, tuko kwenye meza ya majadiliano, mkatushambulia wakati tuko kwenye meza ya majadiliano, tena mkashambulia meza ya yani waliokuwa wanajadiliana. Nakumbuka ile Qatar ile Israeli alivyoshambulia, watu wako kwenye majadiliano kabisa pale. Sawa. Ya pili same thing, Oman yuko White House kule anatangaza kwamba majadiliano yamefika vizuri, wameshambulia. Anasema safari sio kwamba nyinyi mnashambulia mnapotaka na mnaamua vita viishe mnapotaka. Hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi moto unaendelea mpaka museme ni kwa sababu gani kwanza mmeshambulia na kitu gani kimekupelekeeni mshambulia wakati tulikuwa kwenye makubaliano, ila moto unaendelea. Sasa Iran, kwa tathmini yangu mimi, hivi vita anaweza akaendelea navyo mpaka miezi 3. Israel na Marekani hawawezi kuendelea na hivi vita zaidi ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja. Yaani ikifika mwezi mmoja hali yao itakuwa mbaya sana. Kwa sababu gani? Hivi vita sio vita vya nani ambaye anaweza akampiga mwenzie ngumi nzito. Ni vya nani ambaye anaweza kuhimili kupigwa. Kuna vita vya aina mbili na nitakutolea mfano. Kuna vita vya Tyson ambaye yani yeye akiingia kwenye 18 na kupiga pakati na kupiga mkono wako wa kushoto kakumaliza. Watu bado wako wanaingia kwenye ukumbi kashamaliza game. Ambayo ndo aina ya vita ambavyo Marekani ndo anaviwezi. Vya haraka haraka vile. Shock and awe, pap, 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 achomoki. Sawa. Alafu kuna vita vya Muhammad Ali ambaye anakupiga mpaka mwenyewe anakubali kwamba nimepigwa. Sawa. Anaenda naye taratibu. Na mfano mzuri ni Rumble in the Jungle ambapo walipopigana Muhammad Ali pamoja na George Foreman. George Foreman alikuwa ndo bingwa wa dunia. George Foreman alikuwa anaogopeka kwa ngumi zake nzito. Wapinzani ambao walipigana na Muhammad Ali na wakampa wakati mgumu, Foreman aliwapitia akapopoa faster. Sawa. Muhammad Ali anaenda kupigana na Foreman, Muhammad Ali ni underdog. Foreman ndo bingwa wa dunia alafu ana ngumi nzito sana. Ila ilikuwa ile inaitwa war of attrition, kwamba tuone nani last man standing. Foreman kapiga sana ngumi na Muhammad Ali alitumia mbinu ambayo inaitwa rope-a-dope style. Kawaida yake alikuwa na mfumo ambao ulikuwa unaitwa sting like a bee, fly like a butterfly. Lakini this time, kwa hiyo Foreman kapiga sana ngumi na ngumi zake zilikuwa zina uwezo sana. Mwisho wa siku uwezo wake wa kuzuia kuhimili kipigo ni dhaifu. Kwenye raundi ya 8 nani kampa kipigo kimoja amazing Muhammad Ali, jamaa chali hakunyanyuka. Yaani kapigwa, yani hakunyanyuka tena. Kwa hiyo hivi vita sio nani ana uwezo wa kupiga sana, ni nani ana uwezo wa kuvumilia kipigo. Sijui unanielewa. Marekani ana uwezo wa kupiga sana, Israeli ana uwezo wa kupiga sana, Iran ana uwezo wa kupiga sana. Nani ambaye ana uwezo wa kuvumilia ndio vitakavyoamua hivi vita. Na hapa ndo maana nasema Iran kwa tathmini yangu mimi ana uwezo wa kuvumilia hivi vita kwa miezi 3.
Mitatu.
Marekani na Israeli kwa moto unaoendelea sasa hivi wiki 2 ya watoboi. Yaani imezidi sana, ni wiki 4 ambazo labda ni mwezi.
Ni mwezi.
Ila hiyo nimesema na mjibu jamaa. Kwa hiyo kitakachotokea ni moja kati ya vitu vitatu. Ya kwanza, tusishangae tukianza kusikia maongezi ya nuclear. Marekani akiongelea nuclear, Israeli akiongelea nuclear. Wakiona moto umezidi kuwa mkali kwao. Sawa? Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kama kawaida yao kwenda kuwaita sasa Washikaji zao, majeshi ya kukodi, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na washirika wao waje kumsaidia. Hiyo ya pili. Ya tatu ni nchi za Gulf zote kwa pamoja kuamua kumshambulia Iran. Hiyo. Na ndio hicho alichokuwa anajaribu kukifanya nani? Mossad, kwa kulipua visima vya mafuta ili ionekane ni Iran kashambulia, ili yeye hizi nchi ziingie.
Ziingie.
Yes. Na iwapo itatokea hiyo, atakayefaidika ni Israeli, kwa sababu wataangamizana wenyewe kwa wenyewe, watadhoofishana wenyewe kwa wenyewe. Israeli atabaki kuwa juu, itakuwa rahisi kuchukua sasa lile pande lake kubwa, naye niliyasema tangia ipo. Kwa hiyo kuna hizo option hizo tatu, yes, ambazo huenda ndo zikatokea.
Bwana Mohamed Kijaji, swali lako kuhusu uwezekano wa Marekani wakatumia nyuklia endapo Iran ikilipa visasi kwa nguvu zaidi, swali lako, jibu lako limepatikana hapo.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.